Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amewatumia salamu wamiliki wa vituo vya afya vya kulelea watoto mchana ambao hawajasajiliwa vituo hivyo na wanaendelea kutoa huduma hiyo. Tafadhali endelea kufuatilia Njombe TV Online kwa kusubscribe channel yetu na kushare ili kuendelea kupata taarifa moto moto za uhakika kwa haraka.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Waziri Gwajima ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati wa tamasha la Karibu Dodoma lililofanyika katika viwanja vya Chinangali kwa siku 6 tangu Oktoba 24 mpaka Oktoba 29 mwaka huu 2021.
Na familia zao, hasa ambao watoto wamekimbia familia kwa sababu mbalimbali. Sasa hivi tuna wimbi kubwa la watoto wa mtaani wamekimbia familia kwa sababu mbalimbali. Wengine wamedhulumiwa haki zao, wengine wamekimbia kwa sababu ni watukutu wanaangukia kwenye sheria hii hapa, wengine wamekimbia kwa sababu wamekuwa yatima, matatizo mbalimbali, matunzo hayapo. Tunajadili pale wizarani, tunakujaje na mkakati wa haraka wa kuwaondoa hawa watoto wote wa mtaani. Hatuwezi kuliweza hili bila ushirikiano na wakuu wa wilaya, ndio wako kwenu, lakini tunawaondoaje? Wengine wanaongezeka. Lazima tuwe na double approach, tuwaondoe, tuwapeleke kituo gani kwa mara moja. Hivi jamani, sisi wazazi tunalalaje ndani ya nyumba alafu mtoto wa mwenzio amelala barabarani? Hata kilichomfanya aende barabarani hukijui. Anaenda kuokota magonjwa, anaenda kuokota vifo, anaenda kujifunza ujambazi. Hii ni wizara yangu. Kwa hiyo tutakuwa na hicho kikao tena. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, nimeona kwamba wewe pia uko very active kwenye mambo na kucoordinate. Tufikirie aidha tuwe na kambi za mpito, wakati huo kuwe na timu A inawapeleka pale, timu B inawaunganisha na watoto. Tuharakishe hili zoezi la family integration. Najua lina changamoto, lakini pamoja na changamoto huwa kuna njia humu tutajifunza na mambo mengine kama tulivyojifunza hapa leo. Tumeambiwa mawazo na wananchi, tunaenda kuyatekeleza. Kwa hiyo inaumiza sana, lazima tulifanyie kazi haraka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba katika hili pia tupeane tu mawazo.
Gwajima amesema serikali haitovumilia kuona watu wanaanzisha na kuendesha vituo vya kulea watoto mchana maarufu day care center bila kusajiliwa.
Haikubaliki. Wewe unaweza ukaanzisha daycare center yako, lakini hakikisha imesajiliwa. Tutakapoanza kuzitembelea daycare center Disemba hii, watu wasizifunge ghafla, wajitokeze tu waseme mimi nilianzisha, lakini ndo nimefikia hapa, ndo elimu nilikuwa hata sijui, niko tayari kusajili. Sijui usajili fomu zake zinafika huko kijijini, wanazo kwenye ofisi za wakuu wa wilaya. Ni swala la kujiuliza. Kwenye mtandao hizi fomu zinafikika? Ninawaachia ili agizo mbele ya wananchi, muziweke. Tutaanza na Dodoma. Dodoma itakuwa ni sehemu yetu ya kujifunza mambo mengi sana kabla hatujashuka kwenda kwenye mikoa mingine tukiwa na uzoefu.
Upande wake, mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweli amesema kuwa wilaya ya Dodoma itashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha inaweka utaratibu sahihi wa kuwatambua na kuwaunganisha na familia zao watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, ikiwemo kuweka utaratibu mzuri wa kuwa na eneo litakalotumika kuwakusanya.
Sehemu ambayo katika mazingira ambayo Dodoma ni jiji la sita kwenye nchi na population inaongezeka sana. Kwenye jiji kuna machangamoto ya majiji, watoto wa mtaani, watoto ambao migogoro ya kifamilia wanapatikana hapo, na baadaye watu wanaotaka kuadopt, watu ambao walipotea wanataka waje waunganishwe na familia zao. Namba hiyo ipo, na nimefika hapa nafarijika kusikia kwamba kuna miongozo kama hii ambayo ipo. Kwa hiyo mimi ningefikiri kuna umuhimu na mimi nina utayari kama ulivyoniagiza kuratibu hicho kikao, na niko tayari kushiriki Mheshimiwa mkuu wa mkoa mnachotaka, pengine tukaita na ma-DC wa mkoa wa Dodoma pamoja na makatibu tawala wa mikoa ya Dodoma na maafisa maendeleo ya jamii kwenye mkoa mzima, ustawi wa jamii kwenye mkoa mzima, ili tukae haya tuyapitie kwa pamoja, alafu tuambie sisi tuna ugumu gani kwenye expect baadhi ya majukumu haya.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. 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 Ustawi wa jamii. Ndio.
Wanakuja kwangu wengi, nilikuwa na share hapa na Lilian,
Sawa.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeshiriki tamasha la Karibu Dodoma, huku ikishirikisha taasisi zake zote ambazo zinatoa huduma kwa wananchi wa Dodoma na mikoa ya karibu, zikiwemo huduma za uchunguzi wa macho, moyo na matibabu ya kibingwa. Hii ni Njombe TV na mimi ni Prosper Mfugale.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.